Hafla ya chakula cha jioni Ikulu visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuipongeza timu ya Mlandege kwa kushinda Kombe la Mapinduzi pamoja na kamati ya maandalizi ya sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kazi ile ya kuzindua miradi sio kama itakuwa imemaliza. Tukimaliza tu sherehe zetu hizi, basi mwendo mdundo. Tunazindua, tunaweka mawe ya msingi.
Miaka yote hii tumekuwa hatuna club, na mheshimiwa, tunaomba kwa heshima na taadhima, kwa kutumia nafasi hii tuweze kupata eneo katika eneo la Mlandege. Kama lipo eneo ambalo liko wazi, timu yetu tunaomba tupatiwe eneo hilo tuweze kujenga klabu yetu ya Mlandege.
Rais Dr. Mwinyi akaelezea mpango wa kujenga viwanja vya michezo Unguja na Pemba.
Tumefika vile vile tuangalie namna ya kupata viwanja vingine vipya. Nikupeni taarifa tu ambayo hapa si sehemu yake, lakini niiseme kwa sababu ombi hili limekuja. Tuna mpango wa kujenga viwanja viwili kila wilaya vipya, na kwa maana hiyo tutakuwa na viwanja kadhaa ambazo vitaweza kutumika kwa utaratibu ambao tutaupanga, ambao utakuwa una nafuu wa gharama kuliko hivi sasa mnavyoendelea.
Kapteni wa timu ya Mlandege anaweka ahadi ya kombe la miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Hapa ndo tumeanza na natumai mwakani pia itakuwa tena hivi.
Mbali na ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga viwanja viwili kila wilaya, tayari wizara ipo katika mpango wa ujenzi wa viwanja vinne Pemba na viwanja vinne Unguja, ambapo kila kiwanja kimoja kitakuwa na uwezo wa kucheza mchezo zaidi ya mmoja. Mimi ni Fatma Matulanga, Ikulu Zanzibar.